Selous TV, tupo pamoja.
Mimi ni machinga kweli kweli. Mi ninapaka vinani vijiko vya mishikaki vile. Nimeweka watu. Na vijiko vya mishikaki vile nimeweka watu. Nimeagiza mabegi sasa hivi naanza kuuza vitenge barabarani, wale watu wanaokaa kwenye mataa wale. Kwa hiyo natoa ajira nyingi ambazo ziko yani ziko ambazo hazitangaziki, lakini tayari ni waajiri wangu. Kwa hiyo nina ajira nyingi. Sometimes nasema napata hela lakini mbona kama hela zote zinaishia kwa waajiri. Kwa hiyo kiukweli kazi zimekuwa ngumu, ajira zimekuwa ngumu. Kama wasanii wana uwezo wa kufanya kitu kama hivi Diamond akaajiri watu wengi, tunafanya, tunashirikiana, tunafanya kitu ili na wenzetu wapate riziki, wapate kuingiza mkono kinywani, kitu kama hicho. Yeah.
Mama pia ni mfanyabiashara, lakini pia baba pia ni mfanyabiashara, na hongereni, hivi karibuni tunaona mmefungua duka la suti la Rich Mitindo nadhani. Hongereni kwenu. Kuna story ambayo ilitrendi sana, ilikuwa kwenye harusi ya Aristote. Tuliona Chidi Designs aliongea vitu vingi sana kuhusiana na biashara yake, na moja kitu ambacho alikisema ambacho nilikiona kwenye mitandao ya kijamii haswa, alisema kuwa kuna watu wanatumia wanawake zao kunishusha kibiashara. Watu wakaunganisha dot kuwa pale umetajwa wewe kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuna post ambayo nadhani ulipost, kuna kitu uliandika, watu wakaunganisha dot kuwa roga na vitu kama hivyo, hata Kenya wakufahamu. Niambie, kuna chochote ambacho kinaendelea kati yako na Chidi Design?
Hapana, hakuna kitu kinachoendelea, lakini pia ikumbukwe kwamba yule ni binadamu pia. Huwezi jua alipelekewa maneno vipi, akapata hasira kiasi gani, naye pia ana moyo, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumuongelea sana wala kumnukuu au kumjudge kwamba ameniongelea mimi, kwa sababu hajanitaja jina, hajamtaja baba mtoto wangu jina, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana, yawezekana, lakini pia sina uhakika.
Kwa sababu ya competition za kibiashara, Mapi, biashara ambayo anaifanya.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, labda tuko tofauti. Mimi binafsi yangu atokee mtu leo superstar mwenzangu ashone na auze vitenge, kutakuwa kuna competition, lakini hawezi kunifikia, hawezi kuwa kama mimi kwa sababu tayari nimeingia kwenye hii biashara miaka 6. Kwa hiyo mpaka aje kunifikia afanye kazi aache kazi. Kwa hiyo nikimhate au nikimwonea wivu nitakuwa mimi ni mjinga au nitakuwa tu nina roho mbaya. Kwa hiyo siwezi kuhate mtu anayeingia kwenye biashara yangu. Tayari lazima kuwe na competition ili uendelee kufanya kazi vizuri. Umeona hata online. Zamani online walikuwa na nyodo, lakini sasa hivi heshima, kwa sababu zimekuwa nyingi na nyingi zina ubora. Umeelewa? Kwa hiyo online sasa hivi huwezi kuleta nyodo. Umeelewa? Yaani tayari kwa sababu mpo wengi na wengi mko vizuri kweli kweli. Hauwezi kusema kwamba hey, hii number 1, number 2, ah ah. Kwa sababu wote tayari mko wengi na kila mtu anafanya kazi yake vile anavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi napenda sana competition kwenye biashara.
Selous TV, tupo pamoja.